Maisha yetu yapo hatarini. Mama Samia tusaidie, tunaishije?
Hebu jamani, mpepeni kwanza, pepeni.
Watoto kama hawa wanasoma, watakiwa waende shule, kulala.
Sogeni kwanza huko, sogeni.
Ngoja apate hewa.
Sogea
Ngoja apate hewa.
Pepeni hapo, pepeni, pepeni.
Sogeni kwanza huko, sogeni.
Ngoja apate hewa. Tuna majanga. Kusikia watu wanazimia kama hivi. Eh? Mdogo mdogo.
Salama baba.
Pole sana matatizo.
Ishapoa.
Mbona umelala hapo? Wewe ndio mwenye nyumba?
Mimi ndo mwenye nyumba niliyounguliwa na nyumba yangu.
Pole sana mama. Ilikuwa kuwaje?
Mimi nasikia kwamba ni mpangaji alikuwa anapika chakula ndio gesi sijui likabutuka. Sasa mimi ndio leo ndo napata fahamu, nilikuwa sielewi kitu chochote, na nyumba yangu ndio nilikuwa naitegemea, na watoto na wajane nimeachiwa na wanangu, wanakula wanasoma kwa ajili ya nyumba hiyo, sina pa kutegemea kwingine.
Ndio. Pole sana.
Na najiuliza sijui nitaishije mimi,
Pole sana. Pole sana mama yangu.
yaani sina kitu chochote cha kutegemea.
Pole sana.
Ay, ay.
Pole sana. Ujaribu kuongea na mwenyekiti kadha mtaa au viongozi wengine ili kujua unatokea msaada gani?
Mwenyekiti, siku ya tukio mimi nilipigiwa, nikampigia kwamba mwenyekiti, naomba msaada wa faya. Akakata simu, aliponipigia akaniambia kwamba nawapigia hawapatikani, nipambane.
Alikwambia upambane mwenyewe.
Ndio nilipoamua kwenda kwenye tukio, nafika kwenye tukio nyumba yangu inawaka, ndio nilipozimia, ndio nakuja kupata fahamu, wameshanirudisha nyumbani.
Pole sana. Pole sana mama. Unaitwa nani mama?
Naitwa Justina Mang'ombe.
Justina Mang'ombe.
Kinachoniuma na familia kubwa na wajane, nimeachiwa na wanangu wawili wamefariki, watoto wao ninao mimi. Ndio nilikuwa nawalisha kutegemea pale, wanasoma kutegemea pale.
Pole sana. Pole sana.
Sijui nitaishije mimi.
Basi haina shaka mama. Ujumbe utafika. Shukuru. Okay, pole sana.
Sadala ni mkazi wa Mbande ambao nilipata maafa ya kuunguliwa na moto kwenye nyumba ambayo tuliokuwa tumepanga. Sisi wote tuliokaa hapa ni wapangaji na ndio tuliopatiwa hayo maafa. Hakuna kitu chochote katika hiyo nyumba tulichokuwa tumekiokoa. Na isitoshe tokea hiyo tarehe 31 mpaka kufikia hivi sasa sehemu ya kulala na Susan kama vyakula vile vile, kwa msaada wowote wa kiserikali wa kisheria hatujapewa msaada wa aina yoyote, sio wa kulala tu. Na hata ofisi ya serikali ya mitaa hakuna mwenyekiti tuliyopata bahati ya kuonana kwamba huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo, hatukuonana naye kwa kweli. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatukuwa na msaada wa aina yoyote ule. Kwa hiyo tunachokiomba sisi mtusaidie, tuna wanafunzi ambao tunasomesha mpaka sasa hivi na tarehe 8 wanafunzi hao wanatakiwa waende shuleni, lakini msaada wowote mpaka hivi sasa hivi hatuna msaada wa aina yoyote ule, kutokana na mazingira ya kazi. Wengine hatuna kazi iliyokuwa mzuri, tupo tu. Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie. Mpaka sasa hivi tumechoka, kwa sababu hatuna hifadhi hata ile ya kulala, sehemu ya kulala. Kwa hiyo kubwa mno tunaomba kwanza hifadhi ya kulala, alafu hayo mambo mengine naomba mtufikirie kwa hilo limetutokea, ili tuweze msaada huo.
Ongea. Ongea.
Naitwa Shakila, nakaa Mbande, mkazi wa Mbande, ni mwenyeji wa Kiponza.
Ndio.
Toka majuzi tumepata maafa ya moto ulilipuka kwa ghafla, hatuelewi mpaka sasa tunatangatanga, hatuelewi pa kuishi, kwa kweli hatuelewi mpaka sasa hivi. Watoto zetu hatujui wanachokula nini, hatuna sehemu pa kukaa, tunanyanyasika, watoto hawali, hawana mavazi, tunasaidiwa na majirani, tunakaa misikitini, makanisani na kwenye majumba mabovu ndo tunakohifadhiwa. Mpaka sasa hivi hatujala toka jana, hatuna chochote na hakuna chochote tulichokiokoa. Mavazi ndo kama haya, tunasaidiwa na majirani, hatujavaa chochote kile. Tunaombeni msaada, hatujaokoa chochote kile.
Watoto wetu ndo kama hivyo wanasoma, shule zinafunguliwa kesho kutwa. Hawana fomu, hawana daftari, hawana chochote. Sasa tutaishije hivi jamani? Tunaombeni msaada jamani. Naomba mtusaidie jamani. Kama hivyo wengine sisi hatuna pa kwenda, wengine ndugu wapo mbali. Mpaka sasa hivi tunazungushwa, nendeni kule, nendeni huku. Hatuelewi kabisa. Naombeni mtusaidie jamani, kwa kweli. Naombeni mtusaidie jamani.
Pole sana.
Naombeni mtusaidie jamani.
Na hapa serikali ya mtaa imefuata nini?
Serikali ya mtaa, tumeenda kule serikali ya mtaa ya nani ya Chamazi. Tumeambiwa nendeni kule, tumeenda kule tunaambiwa njoeni huku. Jana hivi hivi tunazunguka. Wanatuambia nende huku, yani tunazunguka tu kama taila. Watoto ndo kama hivi unavyowaona. Hawajala toka asubuhi. Toka jana tunasaidiwa na majirani. Ukienda ukiangalia kula mwenyewe na hamasa yote itakushika. Naomba mtusaidie jamani. Hatuna pa kukaa, hatuna pa kuishi.
Pole sana.
Serikali yenu ya mtaa imechukua jukumu gani mpaka sasa?
Jukumu hatuelewi, ndio hivyo wanatuzungusha, mara twende huku, mara twende kule, hatuelewi, yani wanatuzungusha. Yani hapa tulipo viatu tunasaidiwa na majirani. Ndio hatuelewi, unaona mavazi tunavaa kama machizi. Yani hatuelewi, hatujaokoa kitu chochote kile.
Pole sana dada.
Yani hatujaokoa kitu chochote kile kwa kweli.
Unaitwa nani umesema?
Naomba mtusaidie.
Unaitwa nani?
Naitwa Shakira Ramadhani Ali.
Mkazi wa wapi ili?
Mimi ni mkazi wa Mbande. Huku sina ndugu, sina jamaa. Kama hapa sina baba, sina mama. Na nimewachiwa watoto watatu yatima. Na mimi ndo niko baba, mimi ndo niko mama. Mwenyewe nimekaa nimejikizi ili niendeleshe na watoto wangu, sina. Na hapo yatima ndo hawana chochote.
Pole.
Mamangu nimezika juzi, baba nimezika toka mwaka majuzi. Ndugu zangu wako mbali, wako mkoa. Toka juzi nahangaika mtaani. Hapa mbavu zote zinaniuma. Sina chochote kwa kweli.
Pole sana dada.
Naomba mtusaidie.
Pole sana dada.
Naomba mtusaidie kabisa kwa kweli. Naomba mtusaidie.
Pole sana.
Naomba mtusaidie jamani.
Salama baba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.